Embarambamba, Jesus is the final. Nyigwete na ikire ime, ime, nyigwete na ikire ime, ime. Utamu wa Yesu imenigonga mahali. Hiyo.
Wakisii nao unaona sasa na ni mzuri pia amekuja hapa leo akasema yeye mwenyewe si ati watu wafikirie kuna vitu anatumia.
Uliza, yes.
Unajua kuna wale wanasemanga huyu lazima kuna kitu amekunywa ama kuna kitu amevuta.
Hakuna kitu huwa unatumia.
Hapana kabisa, hata kitu peke yake natumia ni soda.
Mhm.
Ukijaribu sana ni mango utaniweza kunipa.
Inakupea energy. Mhm.
Hiyo peke yake.
Hujaivuta chochote?
Hakuna hata utoto yangu.
Labda unavuta tu pumzi.
Yes.
Hata utoto yangu sijawahi kuvuta kitu yote.
Yes.
Lakini wengine wanasema huyu anakunywa pombe usiku, sasa ile anasikia kuna sherehe anaamukia.
Mhm.
Sasa ile pombe inamlete
Anaamkia.
Ama hata kama
inamletea.
Inamchangamsha.
hujavuta, labda ilivutwa pale hiyo moshi kakuchapa.
Ama unakaa karibu na watu wanavuta sana.
Moshi tu ilimchapa, si lazima uvute.
Ile maneno inaandikwa kwa mtandao, mimi sikasiriki kwa sababu nafurahi timu ikiwa kwa uwanja bila opposition, my friend.
Yes. Aha. Mhm.
Huwezi kusikia.
Amazing.
Ati kila mtu tu aseme ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri.
Amazing. Ati kila mtu anasema kila mtu akikusifu kuna shida.
Kwa sababu napenda hawa wanasema hii ametuharibia China Kisii.
Yes.
Wale wanajua kusupport, wanaona hiyo comment wanasupport.
Mhm.
Wanaona?
Niliona jamaa amesema jana kwamba kuna association ambayo inataka uangaliwe kichwa.
Ati nipeleke Matare.
Upelekwe Mathare.
Ati nipeleke sijui ni sai CIAU.
Wanasema kwamba si psychiatrist, wanasema huyu jamaa ambaye anatafutia madaktari wamwangalie kama ako sawa. Yes.
Lakini kitu watajua niko sawa, mtu ataenda kwa studio aimbe, alafu akuja aimbe kwa watu 2000 kuelekea juu.
Mhm.
Hiyo mtu ako sawa kwa sababu anaongea na watu wengi.
Yes. So anajua kile ambacho anasema.
Na akisema ameokoka, atalala wapi mapasta, nifanye nini?
Mhm. Mhm.
Nimesikia nimeokoka, nilale kwa barabara ama nilale kwa kanisa. Hiyo ni good message kwa sababu ukiokoka unatakiwa kukaa ni namna gani?
Kweli. Mhm.
Sasa nasikia msuri nikiona comment mbaya.
Mhm.
Nikiona comment mbaya najua mbele nitafaulu.
Mhm.
Kama saa hii nikipita hapa Nairobi unasikia ile jamaa wa matope.
Mbele utafaulu.
Wewe utaenda mbali.
Ndio huyu.
Ile jamaa wa matope utaenda, sio mkisia naongea, ni watu wanasema, "Hey, wewe jamaa wa ng'ombe, unapanda ng'ombe, utaenda mbali.
Yes.
Jamaa kurukaruka.
So sasa kwa sababu tumeona ng'ombe, tumeona Yes.
Utaenda mbali." Sasa hiyo mdomo utaenda mbali. Hiyo kuna kitu mbele ya maana sana.
Amen.
Kwa sababu ile kitu wanasema mdomo, hata Biblia inasema mdomo, yani ulimi unaweka ibariki na tena uwe.
Amen. Mhm. Yes. Na kulaani.
Sasa ukisikia utaenda mbali. Wewe jamaa wa napenda miti, utaenda mbali. Wewe jamaa wa hema kama mchawi, utaenda mbali.
Wewe wakisema hivyo unapokea wewe.
Mimi nafurahi na tena naitika kwa haraka.
Basi.
Na hujai kuwa hata kwa kwaya? Ama labda ulikuwa kwa kwaya ukaimba ukatoroka.
Ni ya kwanza. Ya kwanza nilijifundisha ndani ya kwaya.
Yes.
Ngaenda ngachiunga na kina Ong'eng'o.
Mhm.
Huyo msanii nilikuwa napigia dramu hiyo ilinipa hiyo jina barabara bara.
Mhm.
Alafu tena
Ndio ukapata Embarambamba hapo.
hiyo kwa sababu ya kupiga madramu para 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 para.
Drums. Tu.
Kasema wewe ni mbarambara pa. Hiyo chini kakuja.
Alafu sasa.
Wangu wako watano.
Mhm.
Nilifanya mchezo mchezo ngapata nimefikisha namba 5.
Number 5.
Namba 5, lakini saa hii nimeweka kawaya meza ka stima. Hatuwezi karibiana. Akitaka kunigusa soki direct. Soka. Direct.
So watoto wako wanapokuwa
Sasa watoto wangu ni watano, tena wanafurahi kitu nafanya. Kwa sababu nikifika nyumbani wananiambia, "Daddy, hebu tuchekeze kidogo tulale."
Mhm. Haya. Mhm.
Sasa natafuta mbinu
Hawalali chini na kurukaruka kwa nyumba.
Mhm.
wakati natoka.
Hapana.
Oh, wakati natoka unaona miguu juu.
Yes.
Wanakatika pia.
Mwingine ndani ya nini? Yani ndani ya kiti. Eti sasa naimba hiyo narole irwa mabera, narole irwa mabera. Yani wakati nimetoka, lakini nikikuwa wananipa nafasi, wananiambia
Mhm. Yes.
Kama baba.
tuchekeze kidogo.
Yes.
Lakini ni wadogo, ni wadogo sana.
Mhm.
Ni ile nacheka na wao wapate elimu kidogo.
Wapate elimu kidogo.
So saa ingine kwa nyumba pia unarukaruka, unachekesha kidogo.
Kidogo kidogo nikipata nafasi hivi
Unaruka kwa fridge, unaruka kwa
Mhm.
kwa sekunde kidogo, sio sana, sekunde kidogo na katika ili wao wafurahi, kwa sababu watoto shule wanawaambia si mnacheka daddy yenu, kwa sababu sisi tunamuangalia, hata mama yetu anatuambia angalie Embarambamba.
Yes. Wafurahi. Yes. Tunashangaa.
Sasa wanauliza daddy yako anadansi namna gani, kwa sababu sisi tunampenda ndani ya simu.
Yes.
Nyinyi yani wanauliza maswali.
Kuhusu babao. Babao sasa amepata, wanajua wako na famous, babao ni mtu famous.
Lazima na mimi ni wafurahi sange kutoka. Ndio maana hawataki TV sana na matangazo, kwa sababu nikikua nitawachakasa kama matangazo na kuangalia TV nitaweza kuruka 2 times Wafurahi walale.
Mhm. Wewe ndio mwenye matangazo sasa. Mhm. So ndoto yako kwa vijana na usanii nchini Kenya, maanake tumekuwa tukizungumza na wewe hapa, wewe unazungumza sana, inaonekana kama uko na passion sana ya kuwa yani ya usanii,
Ndoto
Labda nataka kuruka mpaka Uganda, Tanzania, uruke tu border.
unapenda kazi yako. Yes.
nilienda tukakutana Chameleone hapo Uganda, tukakutana na Kingwendu Tanzania,
Mhm. Eh?
Kingwendu, wow.
Kingwendu lile ile
Yes.
Kingwendu lile, eh?
comedian ya huko hapo Tanzania juzi.
Kingwendu.
Kingwendu, eh.
Kingwendu anasema eno eno eno
You know.
Hello, hello.
hako na ulimi kama nini, wacha nisienda hapo.
Ya nyoka.
Yes.
Sasa naomba wasanii wote, comedian, gospel, secular, wafanye kazi na nguvu, wafanye kuimba na roho, wasiimbe wakifikiri pesa, waimbe na roho, pesa itawafuata baadaye.
Yes. Bas.
Na tena watumize upendo. Wanaona kama
Katika usanii na kazi zao.
usiona huyu amekuja juu waanze kusema Dina wanapenda Embarambamba. Kwa nini mimi akoja niita Citizen?
Yes.
Utaitu siku moja ukifanya kitu.
Siku yako inakuja.
Kwa hivyo watu tupendane kutoka Tanzania huko chini mpaka huko Turkana.
Bas.
Tupendane.
Kama huyu Tina, by the way, unajua hata tushapata naye kitambo kabla watu wamjue. Nilimpata pale Kisii akikula miwa na Sprite.
Nakumbuka back then.
Lakini sasa namuona yuko hapa.
So na vile vile viongozi Kenya, rais na wengine unawaambiaje?
Nakwambia kitu naomba peke yake, wa support my talent. Serikali yote ya Kenya wa support my talent.
Yes.
Sio mimi peke yake, tuko na talent nyingi lakini inafunguliwa huko reserve. Wa support talent. Kama hii yangu wangenisapoti kwa maneno ya kamera na vyombo, nijisemie kama msanii, nitaonyesha watu na nitaachilia makomedi nyingi na wasanii wengi hapo kwa ministry ya Embarambamba. Sasa naomba wanasiasa wote na wale wako wanasiasa na wale wako nje ya Kenya wanatutazama kwa internet, wa support talents.
Yes. Yes. Wanasiasa ambao wako nje ya Kenya.
Yani marafiki wako huko nje ya Kenya.
Yes.
Na wanasiasa wako ndani ya Kenya, wa support talent.
Ya Kenya. Asante Embarambamba.
Na kitu naomba, leo siku hizi vitu vimeenda digital.
Yes.
Lazima kuangalia YouTube channel ya Chris Embarambamba, wa subscribe hapo kwa maandishi hiyo naitwa Leti kwa sababu ha? Unasema?
Subscribe.
Hiyo china?
Subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Subscribe.
Ama tuseme tu sub club.
Subscribe.
Ndio.
Yes. Bora.
Alafu kumbuka interview ya Embarambamba pia unaweza kupata kwenye YouTube channel ya Radio Citizen, Chemichemi ya Kweli, ndugu yangu.
Yeah.
Unapata kila kitu pale ndani. Unaweza subscribe pia kwa YouTube channel yake Embarambamba. Unapata uhondo kamili.
Uone sasa Tina
Ukifika radio
Yes.
akirukia Embarambamba.
ukifika Radio Citizen, subscribe uone vile tulifanya na so na Munai.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Asante Embarambamba.
God bless you. God will make somebody tomorrow.
You too.